Na msikilizaji, tunakianza kipindi chetu kwa taarifa yake Ridhwana Khamis.
Kijana Hamisi Hamadi mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Mtopepo Skuli amekiona cha mtema kuni kwa kujeruhiwa vibaya kutoka kwa watu wenye hasira. Tukio hilo limetokea juzi jioni huko Dunga Kiembeni, wilaya Kati, baada ya kijana huyo akiwa na mwenzake kumpora pikipiki mwendesha bodaboda waliokuwa wamemkodi kutoka kijiwe cha Fuoni Mambo Sasa na kumtaka awapeleke Ubago. Kufika huko akamgeukia na kumpiga mapanga kisha kumpora pikipiki yake. Mpanda bodaboda Yusufu Salum alitaka msaada kwa kuwanadi waporaji na kutokea Samaria wema waliowafukuza wezi hao ambao waliamua kuacha pikipiki na kutembea kwa miguu. Na ndipo 40 yake kijana Hamisi ilipotimia kwa kutoa mikononi na kuchezea kichapo cha mwana ukome, wakisimulia namna walivyomnusuru majeruhi huyo. Sheha wa Shehia Dunga Kiembeni Abedi Hassan Abdallah na mmoja mashuhuda wameeleza.
Majira saa 1 za usiku hiyo ndio kuta watu wengi kamba hapa pana mwizi. Kwa hivyo mimi nikampigia mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba kuna mtu inatuhumiwa ni mwizi wa Honda, inawezekana akapigwa akaumizwa sana au akafariki. Askari kutoka kituo cha Dunga alifika. Kupigwa kwa kweli aliwahi kupigwa, kwa sababu tulimkuta tayari kisha kuwa katika hali sio nzuri.
Kila mtu mwenye kitu ambacho anachojua cha kumpigia amempigia, na tayari alikuwa shamvua nguo zote, yupo aina ya mnyama.
Mawio amezungumza na majeruhi na kueleza alivyohusika katika jaribio hilo la wizi wa pikipiki ambaye kwa sasa anashikiliwa kituo cha polisi Dunga.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Konvoi, yeye anakalia Amani pale, akanambia kwamba tuanze tukachukue bodaboda alafu nije naye mpaka kambini jeshini. Alipofika hapo yeye kamtolea panga yule jamaa akamkimbiza, ndo akanambia mimi niendeshe Honda, ndo kwa hiyo katika kukimbia ndo tumekuja kukamatwa Dunga.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja Gaudians Kamugisha amesema
Ni kweli hilo tukio limetokea, lakini kwa kushirikiana na wananchi wakaweza kumdhibiti mtu mmoja mmoja akakimbia. Sisi kama polisi, kwanza tunawashukuru wananchi kwa kutoa ushirikiano kwa huyo kijana aliyetaka kudhuriwa na kuweza kuiokoa hiyo pikipiki.
Kutoka Dunga Kiembeni, wilaya Kati, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Walimu na wanafunzi wa skuli ya Muyuni waomba manusura ya kutiliwa uzio ili kunusuru skuli yao kufanyiwa uharibifu. Mwanaisha Bakari anaeleza zaidi.
Ubovu wa uzio katika skuli ya msingi Muyuni imekuwa ni changamoto kubwa kwa walimu na wanafunzi wa skuli hiyo. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya walimu wa skuli hiyo wamesema hali hiyo hupelekea kuingia kwa wanyama mbalimbali wakati wa masomo, hali inayopelekea kutokuwepo kwa utulivu wa wanafunzi madarasani.
Uzio wetu umechakaa, ni mbovu, kila pahala una milango sio rasmi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, inapelekea kwamba wanyama wanaingia ndani wakati wa masomo, tunafukuzana na ng'ombe, mbwa, watu wanapita bila utaratibu wakati tumo madarasani tunafundisha. Kwa hiyo inakuwa ni kero kwa kiasi. Siku za Jumamosi, Jumapili hatuko hapa, ina maana vifaa tukisahau kidogo tu, ukija siku ya pili hapana haja, tunazikuta madarasani zimewekwa, kutokana kwamba uzio wetu tayari umechoka, ni mbovu, haufanyi kazi kama vile tulivyotegemea.
Uzio wote umekuwa mbovu, kwa hiyo imekuwa sasa na zero. Kwa hiyo wanyama wahalifu tu wanaingia kwa ajili ya kutuchafulia skuli yetu.
Kufuatia malalamiko hayo, Mawio amezungumza na afisa elimu wilaya ya Kusini Musa Nahoda Makame ambaye anaeleza mikakati yao dhidi ya kero hiyo.
Tatizo kweli lipo na tushalifahamu hilo, lakini tunachokifanya sasa hivi tupo katika habari ya ukarabati. Kwa maana hiyo tushaipeleka taarifa tayari sehemu husika. Sasa mambo tunaenda kwa awamu, lipo kwenye mchakato na litafanyiwa kazi. Jamii kwanza ifahamu kwamba hiyo skuli ni yao wote, si ya walimu kama wanavyofikiria wao. Kwa hiyo wahusiki katika kulinda mazingira ya hii skuli, kwa sababu pamoja na kwamba huo uzio ndio umekwisha, lakini jamii wana uwezo wa kulinda hilo lisifanyike, wakawazuia mifugo yao isiingie katika hii skuli, lakini pia kuzungumza na watoto wao, kwa sababu hao watoto wanaoingiza vinyesi pengine ni watoto wetu wenyewe. Tukiwakuta katika maeneo ya skuli tuweze kulilinda hili eneo.
Nikiripoti kutoka skuli ya msingi Muyuni, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Hayo ni ya Muyuni, wilaya ya Kusini Unguja. Nako Bumbwini, wilaya Kaskazini B, kuna yepi Salma?
Ubovu wa barabara ya Bumbwini Kiongwe imekuwa ni kilio kikubwa kwa wananchi wa kijiji hicho kwa kipindi kirefu sasa, na kuiomba mamlaka husika kuwafanyia matengenezo ya barabara hiyo. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamesema barabara hiyo imekuwa ikikwamisha harakati zao na kuwapa usumbufu wa kupata usafiri.
Gari sasa hivi hazifiki Kiongwe, tunakwenda hospitali kwa miguu, tuna matumbo haya. Mwanamume atakwambia mimi sikupakia kwenye baskeli, maana nikikupakia na kutisa tisa. Kwa kina mama tunazaa njiani, hatufiki hospitali. Nenda Mnazi Mmoja, nenda Mnazi Mmoja, mtoto huyo kashatangulia kichwa, miguu imekuwa imezama ndani. Tunaomba tuangalie kwa jicho la nne, si la pili, la nne, mwaka 2023 iwe mwaka tena wa matatizo yaondoke.
Wenye gari wanalia barabara mbovu, gari yangu siipeleki Kiongwe. Mtu anashushwa hapo ana mzigo na watoto, Kiongwe mbali. Kama hao walimu wa sasa hivi atakafika skuli hawezi kusomesha tena, kwa sababu atakafika kishachoka. Na madokta ndio hivi, mtamkuta unamgusa hivi, yeye dokta kalala wajuzi. Kwa hivyo alitizame hili.
Kutokana na malalamiko hayo, Mawio imemtafuta afisa uhusiano na habari kutoka wakala wa barabara Zanzibar, Ali Idarusi Suleiman, na hapa anatoa ufafanuzi.
Barabara hiyo ina urefu wa kilomita 4.3, ni miongoni mwa barabara za ndani zinazoendelea kujengwa na kampuni ya Iris Asa kutoka Uturuki, na matarajio ya ujenzi wa barabara hiyo kuanza mwezi wa Machi 2023. Hivyo tunaomba wananchi waendelee kuvuta subira kwa kipindi hiki kichache ambacho wakandarasi wetu hao watafika katika ujenzi wa barabara hii.
Kutoka kijiji cha Bumbwini, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Kizimkazi Mkunguni walia na wizi unaoathiri kila uchao. Khadija Katoro ana undani wa taarifa hiyo.
Wakazi wa Kizimkazi Mkunguni wamelalamikia tatizo la wizi katika shehia yao, hali ambayo inarudisha nyuma jitihada zao za kila siku katika maisha. Wakizungumza na Mawio, wananchi hao wanaeleza.
Kumbe basi wanapita dirishani kule, kanachunguliza watu wanafanya nini ndani. Rubia kama nguo, mtu anaweka nguo zake juu auzi, mtu anachagua sasa nguo hii inamfaa nzuri, mtu anachukua kindauza apate pesa, apate avutie unga wake, awende akalewe ukani huko.
Fugo kama ng'ombe, mbuzi, kuku wanaiba humo, ndizi zinakatwa humo migombani, unakuja taharaki wasema ndizi yangu hii kesho mikate, unakwenda unakuta utombo kwa madirishani, wanapasua hizi waya hizi, wanakuwa na kitu gani wenyewe wanapenyeza, kama kuna simu juu ya meza, kama kuna pesa au nini, yote wanavuta wanachukua.
Ndizi vile vile kuna baskeli hizi za watoto, za baskeli mpya mpya zikisauliwa sehemu, basi nakuwa huikuti. Kuku saa nyingine ndo tayari umenunua muda tayari, asubuhi unakuja kusikia tu nilisikia kelele usiku, lakini asubuhi huoni tena. Sasa kama hivyo tutaendelea wapi?
Mawio ikazungumza na mjumbe wa shehia ya Kizimkazi Mkunguni Salma Mwalimu Suleiman, naye amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kutoa ufafanuzi ni vipi wanakabiliana nalo ili kulipatia ufumbuzi.
Swala la wizi lipo, linasababishwa na uingiaji wa wageni kiholela, wizi wenyewe mazao, hata majumbani wanavunja, wanaiba. Kwa maana hiyo, kama sisi shehia kuna polisi jamii tunashirikiana nao hao wahalifu wa kuwakamata na kuwapeleka kunakohusika.
Nikiripoti kutoka Kizimkazi Mkunguni, mkoa wa Kusini Unguja, Hadija Hathor wa habari za Mawio.
Naye Amina Suleiman kutoka Kaskazini Unguja anakuja na taarifa ifuatayo.
Mtoto mmoja anahofiwa kufa baharini wakati alipokwenda kuogelea na wenzake huko Bumbwini Mnarani, wilaya ya Kaskazini B. Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja Daniel Shila anafafanua zaidi kuhusiana na ajali hiyo.
Mnamo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 5 asubuhi huko eneo la Bumbwini Mnarani katika wilaya ya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja, watoto watatu waliotambulika kwa majina Ismail Kombo Smai mwenye umri wa miaka 10 na ni mkazi wa Bumbwini Mjawili, Adam Juma Kombo miaka 10 wa Bumbwini Mjawili na Isiaka Omar Chota na umri wa miaka 10 na mkazi wa Bumbwini Mjawili. Vijana hawa walikuwa wakiogelea katika bahari eneo hilo la Bumbwini Mnarani, na hali ya bahari ikawa imechafuka na kuzama. Juhudi za kuwatafuta na kuwaokoa zimefanikiwa kuwapata watoto wawili ambao ni Simai Kombo Simai na Isiaka Omar Chota, na watatu ndio hajaonekana mpaka sasa, ambaye yeye anatambuliwa kwa jina la Adam Juma Kombo, na hatua za kuendelea kumtafuta zinafanyika. Hawa wawili ndio watatu walionusurika, hali zao zinaendelea vizuri na wamesha rudi nyumbani kwao, lakini huyu mmoja ndio bado hajaweza kupatikana.
Nikiripoti kutoka Bumbwini, wilaya Kaskazini B, mimi ni Amina Suleiman wa habari za Mawio.
Faraja imewashukia wakazi wa Bambi kwa Mchina hadi Bambi JKU ni baada ya TASAF kufuta kilio chao cha ubovu wa barabara kilichowakabili kwa muda mrefu kwa kuatilia kifusi na hatimaye kuwa katika hali nzuri. Juma Ture anaeleza zaidi.
Wakazi na wakulima wa Bambi kwa Mchina mfuga samaki hadi Bambi JKU wameshusha pumzi baada ya njia yao kupunguzwa mashimo yaliyokuwa adha na kero wakati wa kusafiri na kusafirisha mazao kwa kuwekewa kifusi kupitia mradi wa TASAF. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wakulima na wakazi hao wameeleza hali ilivyokuwa na hali ilivyo sasa.
Kwanza tulipata shida sana hapo nyuma kuchukua wagonjwa kutoka sehemu mbali ambao kwenda huku, mgonjwa anakuja bebwa kutoka kule mpaka anafika hapa Kilimo kwa Mchina, ambao gari ndo zilivyo, na wakulima wanaojitegemea sasa hivi imekuwa kikwazo sana kusafirisha mazao yao.
Viazi vingi vinatoka Bambi, mwisho wapo wananchi wanapata tabu sana kuchukua mzigo kwa gari ya ng'ombe kule, gharama mara mbili mpaka ikafika hapa.
Kagari pale tukija huku tunakuwa tunachafuka. Mimi mlinzi sikereki, lakini kuna wenzangu wanaotoka mjini wanaingia maofisini.
Si hii barabara tulikuwa tuianze mwanzo kwa kuitia fusi mpaka mwisho, kwa sababu ikikaa vile itakaa safi, lakini ikaja kunya mvua na mashimo mle mnomo maji mle, mtabidi mtasababisha kukaa maji sehemu nyingine. Wito wetu kwa TASAF watuongeze jasi.
Amuri Pandu Mkombe ni sheha wa shehia ya Bambi, amesemaje kuhusu hali hiyo?
Tunashukuru kutokana na hali ilivyokuwa hii. Tunahitaji kwa awamu ya pili zewe hata gari 10 nyingine, basi itakuwa imefikiria katika hali nzuri hii.
Mawio haikuishia hapo, imezungumza na msimamizi wa mradi huo wa TASAF shehia ya Bambi, Rehema Amuri Pandu, amekiri kuwa kifusi kilichowekwa hakitoshi na kueleza hatua watakazochukua.
Kama ambacho kipo cha nyongeza watuletee. Kuna mbunge pia, kama atatusaidia atatuletea, tupo tayari, tutapokea na tutashukuru.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka Bambi wilaya Kati, ni mimi Juma Ture.
Mtu mmoja amefariki dunia baada ya kupigwa na shoti ya umeme wakati akiendelea na harakati zake za ufundi. Rehema Ali anaripoti zaidi.
Fundi seremala Ishaka Mohamed Haji mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Magogoni ameaga dunia. Kifo chake kinadaiwa kutokana na shoti ya umeme wakati alipokuwa katika harakati za utengenezaji wa samani. Tukio hilo limetokea jana huko Kijito Upele, mashine ya maji. Mawio imezungumza na mmoja kati ya mafundi wa kiwanda hicho, Bakari Hakimu Mohamed, anaeleza marehemu alivyofikwa na ajali hiyo.
Tulikuwa kwa watu watatu, mimi nipo chumbani, mwenzangu mwingine yuko pembeni yake hivi, lakini kuna kitu kama torobali, kwa hiyo yule mwenzake anapofanya kazi hawezi kuonana. Akatokezea mtu akawa anapiga hodi. Kufika pale nakuta kijana wangu yuko chini kaanguka, nikajaribu kumbirua nikamkuta hali yake ni mbaya. Mimi nimetoka haraka haraka kwenda polisi, ndio tukafika naye Mnazi Mmoja kufanyiwa vipimo, kaletoa majibu tayari ameshafariki. Kilichosababisha hivyo kwa haraka haraka ni shoti ya umeme, kwa sababu alikuwa yuko na drili anatoboa mbao. Sasa hiyo ndo sababu yake kuu ya kufikishia mauti yake. Hiyo drili hiyo hiyo jana jioni saa 11 katobolea, vitu vyote viko sawa. Ilikuwa ni ajali, Mungu kaandika itokezee tu. Upande wangu mimi nimelipokea kwa huzuni moja kubwa sana, kwa sababu ni kijana wangu ambaye mmoja nampenda kupitiliza, lakini ndo Mungu kampenda zaidi.
Ali Aziz Masudi, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano wa hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, ameidokeza Mawio walivyopokea mwili wa marehemu.
Ni kweli tumepokea mwili wa marehemu Ishaka Mohamed Haji, miaka 23, mkazi wa Magogoni. Marehemu huyo amepata majeraha ya kuungua maeneo ya tumboni pamoja na kifuani. Mwili wa marehemu tayari umeshakabidhiwa kwa jamaa zake kwa ajili ya mazishi.
Nikiripoti kwa habari za Mawio ni mimi Rehema Ali.
Msikilizaji, na hadi hapa ndio tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa leo. Kwa niaba ya maripota wetu waliotutumia habari, fundi mitambo Shawal Sam, mimi ni Hafsa Zuberi, kwa pamoja tunawatakia asubuhi njema na kwa heri.